Yako Pastor Nyundo amesema nakupenda sana.
Pastor Nyundo amesema nakupenda sana.
Mshike mwambie Pastor Nyundo anasema nakupenda sana. Usirudi nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna amina niliyowafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kelele zimemfikia kama mwenyekiti wa mtaa. Tunataka zile sasa zimfikie Mungu wa mbinguni. Amen.
Amina.
Haleluya. Bado hizo za waziri, yani za waziri, waziri wa nchi ya Tanzania. Tunataka za mbinguni. Hebu piga makelele mengi yale ambayo yani unajua kelele za watakatifu. Niliwaambia jana kwamba sauti ni moja ya silaha. Silaha ya mtakatifu, kijua kwamba sauti nini ni silaha. Jana jioni, ubarikiwe Baba Askofu alinipa nafasi ya kuongoza maombi. Wakati ananiambia kuna habari ya maombi na maombezi. Wakati nimefika hapa nataka nianze kufanya maombi afu baadaye nifanye maombezi, nikasikia maombezi sitamfanyia mtu maombezi mtu yoyote hapa. Lakini kwenye haya maombi kila mtu yani kuna nguvu ya moto utashuka hapa na kila mtu yani atafunguliwa yeye mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema kwamba Mungu ambariki sana Baba Askofu kwa sababu ubarikiwe sana na Mungu. Na wewe utafanyiwa hivi siku moja. Haleluya. Kile kipimo pimacho sema utapimiwa. Unataka mimi napenda ushirikiano. Kile kipimo pimacho sasa mbona mlinyamaza kimya?
Na kusukwasukwa.
Na kusukwasukwa na kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niwaulize. Kuta za Yeriko zilianguka kwa maombi ya masaa mangapi?
Kwa kelele.
Masaa 12.
Kwa kelele.
Masaa 24.
Kwa kelele.
Siku ngapi mtumishi unasoma Biblia?
Kwa kelele.
Makelele ya vilabuni? Kuta za Yeriko zilianguka kwa maombi ya siku ngapi?
7.
Kwa kelele.
Maombi ya siku 7.
Maombi ya makelele ya siku 7.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua unapopiga kelele za mtakatifu sio bure. Ndio unakuta jana niliposema hebu shambulia, wengine nimeshangaa baba katika jina la Yesu napiga, naharibu. Walipopiga wakashangaa mwili umeshafunguliwa. Amen. Sasa hizo kelele za wewe mtakatifu sio bure. Haleluya. Sasa unapoambiwa piga kelele mshangilie Bwana, usishangilie kimeneja meneja. Hebu simama mahali ulipo juu. Tukamshangilia Bwana. Na sitaka nisikie kelele hadi ninyamazishe mwenyewe, ninyamazishe. Moja. Moja, ikifika tatu. Ikifika tatu. Wewe piga kelele uwezavyo. Unaweza kuruka kama watu wa mbinguni ruka, sio Kimasai. Unajua tafsiri ya kwamba kuna watu wengine wanasemaga hivi, luka Kimasai. Luka Kimasai. Unaposema luka Kimasai, tafsiri yake unaita roho za Kimasai ziingie kanisani. Unanielewa vizuri?
Amen.
Luka Kimasai, roho za Masai ziingie kanisani. Kama ni wazinzi, kanisa zima la wazinzi. Kama ni wachafu, kanisa zima. Tunasema tunaruka kimbii Amen.
Kimbinguni.
Hiyo umeipata?
Amen.
Waimbaji tumeipata? Sasa tunaenda ikihesabika mpaka tatu. Piga vigelegele zaidi ya Yanga na Simba. Shangilia zaidi ya Yanga. Mbona kule kwenye Yanga na Simba unashangiliaga mpaka machozi unalia?
Amina.
Yanga yangu imefungwa. Simba imefungwa. Wewe shangilia kwa Bwana, maana huko kuna uponyaji.
Amina, amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moja. Shangilia zaidi ya Yanga na Simba. Mbili. Shangilia zaidi ya Yanga nini?
Na Simba.
2.5. 2.5. 2.5. Umejiandaa?
Jiandaa.
Ukisikia tatu. Ho ho ho. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatu.
Shangilia katika roho, tayari mwili wako umeshafunguliwa. Kama umeshangilia katika roho, tayari umeshafunguliwa.
Amen.
Kaa chini. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni ya imani.
Amina.
Mambo mengine ni ya nini? Ni ya imani. Jana nikawa nawaambia kwamba ondoeni ibada za mazoea. Watu wengi hawafunguliwi kanisani ni kwa sababu wametengeneza ibada za mazoea.
Amina.
Hakuna kitu kibaya ambacho nakichukia Mungu kama ibada za mazoea.
Amina.
Uacheni hapo kwanza kwa wakati huu. Nipo na upako nisije nikashuka hapo tu kama mama ya. Haleluya. Nasikia upako sio wa kawaida.
Amina.
Si unajua mimi mwinjilisti mchungaji.
Amina.
Yani mwache hapo kwanza. Haleluya.
Amina.
Yaani kitu ambacho kinasababisha kanisa la leo lisionekane miujiza na matendo makuu, ibada za mazoea. Muulize jirani yako, wewe umefanya ibada za mazoea kwa muda gani? Mwangalie usoni, mtarget usoni kabisa. Usimwambie, usimwone unainamisha macho chini.
Nimefanya
Mwambie umefanya ibada za mazoea muda gani? Unakuja kama unakuja kwenye dini, usimwambie umekuja dini kama, yani mara ngapi umekuja kama unakuja kwenye dini?
mara ngapi kama unakuja kwenye dini?
Mwangalie usoni, ukiona anakwepesha ndio huyu tatizo. Mwambie hilo tatizo.
Hilo tatizo.